Joseph Haule kwamba imani si kitu ambacho unabebwa. Imani ni kitu ambacho Biblia inasema ufalme wa Mungu unatangazwa na kila mtu anajiingiza kwa nguvu. Imani, usisubiri watu wa kanisani waje wakuvute, wakukarimu kama wanavyoweza kukarimu watu wa dunia waovu. Ba wengi wao huwa walevi, huwa malaya wa kutupwa. Watu imani hautavutwa, hautakarimiwa hivyo, ila tunajiingiza kwa nguvu. Ni wewe unaanza kuyakataa makundi ya zamani, marafiki wa zamani, na kuanza kutafuta watu wa ndoto yako. Joseph Haule alimaarufu Profesa Jay, na kujia kwa jina la Mungu na Yesu ambaye ninaamini, ukiwa katika hali hii inayoonekana hapa nyuma na hata zaidi ya hali hii, kwa sababu ziko taarifa ambazo zinaonyesha kwamba ama zilisemekana, wako watu walisema hivyo, aidha walinukuu kutoka kwako mwenyewe kwamba ulilala ICU zaidi ya siku 365, yani mwaka mzima. Ninahisi ukiwa pale ulikuwa na ahadi kubwa moyoni mwako kwa Mungu kwamba Mungu, ikiwa nitapata nafuu, sio hata kupona kabisa, nitapata nafuu itakayoniwezesha kuongea na jamii, basi hiyo nafuu nitaitumia kukulingana wewe, yani kuwa mbele yako tu kwa dua, sala, maombi, ili kukulingana Mungu, fahamu zangu, akili zangu, matendo yangu na maisha yangu, lakini pia kutumia kinywa changu, kama ni usanii, nyimbo, kipawa, kama ni kipawa nikitumie kuongea, kuonya jamii wasitende ubaya na kuwaonyesha hatari ya ulikokuwa uko ama ukielekea. Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi pia nimewahi kupitia hali ya kufa, ambayo nikiwa kwenye hali hiyo niliahidi Mungu, ukinipa nafasi hii nitaitumia kwa ajili yako tu. Nimehakiki Mungu uko. Mimi naongea na wewe, nimejaribu kuwa wa Mungu 100%. Imenigharimu ndio, imeharibu maana ya kuishi kwangu na kuwepo kwangu duniani ndio, lakini najua kitu kimoja, nimetendea haki rehema za Mungu alizonirehemu kurudi na kuwepo duniani. Sasa mi najua ulichoahidi ukiwa kwenye hali hii inayoonekana hapa nyuma na zaidi ya hii, sababu hii inasemekana ndio ilikuwa nafuu. Ukiwa kwenye hali hii, ulichoahidi naamini sicho unachokiishi. Waliokupokea na uliojua ungeambatana nao sio unaoambatana nao. Najua ni kwa sababu vijana waliojichanganya sana na dunia maarufu waovu, najua wana ukarimu sana. Wakati fulani niwahi kuongea habari za Babu Seya alipokuwa gerezani, alirekodiwa na TBC, sema nikitoka nitakuwa mchungaji. Akiwa alivyotoka alipokelewa na watu ambao walimpeleka kwenye viwanja vya kujirusha haraka sana, hakuonekana katika ulingo wa uchungaji kama alivyokuwa ameahidi. Ni kama watu wanaotupokea kwa sehemu kubwa, watu wa kanisani hawezi kukupokea kwa ukarimu kama walevi, wazinzi, malaya, wevi wanavyoweza kupokea mtu wao na kumkarimu kiasi kwamba aendeleze gurudumu la pale alipoishia. Lakini nataka nikujulishe Joseph Haule kwamba imani si kitu ambacho unabebwa. Imani ni kitu ambacho Biblia inasema ufalme wa Mungu unatangazwa na kila mtu anajiingiza kwa nguvu. Imani, usisubiri watu wa kanisani waje wakuvute, wakukarimu kama Wanavyoweza kukarimu watu wa dunia waovu, ba wengi wao huwa walevi, huwa malaya wa kutupwa. Watu wa imani hautavutwa, hautakarimiwa hivyo, ila tunajiingiza kwa nguvu. Ni wewe unaanza kuyakataa makundi ya zamani, marafiki wa zamani, na kuanza kutafuta watu wa ndoto yako, watu wa maono yako, watu ambao ulitamani kama Mungu atakutoa hapo, utaambatana nao. Hawa wengine pamoja na upendo wao watakukarimu, watakusogelea, lakini hautajichanganya kwenye pati zao, taratibu zao, namna zao za kuishi. Sikia wewe, lakini mtu mwingine aliyewahi kutoka kwenye sehemu ya hatari kama hii. Nakumbuka wakati fulani niwahi kuongea na nilipoimba wimbo ule unaoshia Babu Seya, niliuliza tena, wako wapi wale vijana waliokaa shimoni zaidi ya siku 37 40 hivi? Walisema tukitoka hapa tutamtumikia Mungu tu. Wako wapi kuwa machachari upande huu wa Mungu? Sasa nikusomea andiko ambalo nilitakiwa ushughulike nao. Najua watu wa dini wakikukarimu, wakikusogelea ni mawili. Dini zilizopo sasa ni mawili, aidha wanataka kukupiga hela au kutumia umaarufu wako uwepo kwenye dini yao, ili watu wengine waje kichwa kichwa wakijua na mtu maarufu huyu yupo, basi ili kanisa lina Mungu, ili hao wanaokuja wapigwe mpunga na pesa za kutosha. Lakini nikwambie Profesa J Joseph Haule, mimi niliyetokea ulikotokea na kujulisha, mimi niliyetokea ulikotokea, ni kweli mimi kutimiza wajibu wa kilichonirudisha tena duniani imenigharimu, imenipa machozi na uchungu ambao mpaka wakati mwingine nakosaga tu kusema neno hili kwamba kwa nini Mungu singeniulia pale, kwa sababu pia mateso niliyoyapata siku ile tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000, nayo nasemaga basi hebu niendelee kuhenya na kukinywea hiki kidogo ambacho walau najua nateswa naumizwa kwa sababu ya kutimiza wajibu wangu ambao ni kuwakataza wanadamu uovu na ubaya na kuwaonyesha kwamba usiopenda kutendewa usimtendee mwingine, na kuhamasisha watende mema, kwa sababu sasa hawataki, wanaona wananufaika sana wakiua mwenzao, wakipora mwenzao, wakimwonea mwenzao, na mimi naye wakanya hayo, inaonekana na waondolea starehe zao na wahatarisha wakati wamejihatarisha wenyewe, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu. Afadhali huyu anayekuambia na kupenda kuliko anayekusifia, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu. Anayekukemea, anayekuonya na kuonyesha ubaya wako kwa mujibu wa Biblia na ubinadamu ndiye anayekupenda. Lakini mimi nimetafsirika kuwa adui, mtu anayestahili kuhenya, kupigika, kuteswa, kushambuliwa. Nimepoteza pacha, rafiki, kipenzi, mwanangu wa pekee, kauawa kikatili kwa sababu ya jambo hili. Ni kama kweli kumwita mtu kwenye wito nilio nao ni kama ni kumwita mtu kwenye mateso yanayopita kuugua kwa sura kama hii inayoonekana hapa, lakini hapana. Ni kweli kumwita mtu kwenye wito kama huu nilio nao ni kama kumwita mtu kwenye mateso yanayopita kifo, lakini hapana, hapana. Hii njia ina faraja wakati fulani, ina heshima wakati fulani, na si wote mwaweza kuja kupita hapa nilipopita. Nataka niongee na Joseph Haule na mtu mwingine yoyote uliyewahi kunusurika kwenye hatua kama hii. Nataka nikujulishe kwamba turudie tulichoahidi, tutafute wanaoweza kutulea kwenye sawa na tulichoahidi. Najua mimi hata nikikualika kwamba njoo nikuchonge uwe yule uliyeahidi, uzae kile ulichoahidi, najua ndani na nje ya nchi utashambuliwa. Kwenda kwa Mbarikiwa ni kifo kile, kuwa karibu na Mbarikiwa kile ni kifo.
Lakini na hakika naweza nikawa na njia nyepesi sahihi ya ulichomwahidi Mungu ukiwa kwenye hali hii, kwa sababu mi najua nitakuonyesha hapa kidogo ya kwamba unahitaji kubaki ukimwomba Mungu tu, na ukiongea lolote, ukikanya jamii na dunia juu ya uovu na ubaya wa aina yoyote. Hicho ndio kitu ambacho Profesa Jay ulitakiwa ukifanye. Nyimbo zako kabla hujaingia kwenye hii shida zilikuwa kama nyimbo za kiharakati. Wengi wanajua harakati ni shughuli ya duniani. Harakati ni kukomalia jambo mpaka liwe. Harakati, Mungu ni mwanaharakati. Mtu yoyote unayetafuta pesa mpaka unaipata, unasoma shule mpaka unafaulu, unaendelea, unafika form 6 chuo, unaenda, ni harakati. Harakati ni kukomalia jambo, kutaka jambo lije liwe unavyotazamia, ama jamii ije iwe unavyotazamia, ndiyo harakati. Anyway, nyimbo zako zilikuwa zinaonyesha kuchukia udanganyifu, zilikuwa zinaonyesha kuchukia uovu, zinataka haki ingetendeka. Nadhani kwa spirit ile ndio maana uliaminika ukapewa mpaka ubunge. Mimi nahisi Mungu aliona hiyo spirit, aliona hiyo roho, aliona hiyo spirit, akaona anaweza akaitumia kwenye jambo fulani serious, jambo serious duniani. Wewe ni kama akina Paulo alipokuwa Sauli, alipojua wanaopinga dhuluma ya wahubiri, wanaopinga ukandamizaji wa tawala, wanaharibu maana ya Injili na neno la Mungu, akaanza kuwaua. Mungu aliangalia ule moyo akasema, huyu anafanya hiki akijua anatetea dini. Nikigeuza huu moyo akafanya sasa dini yenyewe ni utu wema, kupinga maovu, kuhamasisha watu kutenda. Nikimgeuza huyu anaweza akafaa sana. Mi nahisi Mungu amekuacha Joseph Haule, naongea na roho yako. Najua wapambe, wazee wa Mungu hayuko. Biblia ni kitabu cha wazungu. Cha ajabu nasema Biblia ni kitabu cha wazungu. Unatumia vitabu, unatumia filosofi, unatumia tumaneno twao twa Kiingereza, vitabu vilivyo elimu ambayo kwa sehemu kubwa mmepewa na wazungu hao hao. Unakubali kiitwacho elimu kilicho formed na wazungu, kilichotengenezwa na wazungu. Unakubali siasa, unakubali mifumo ya kiutawala iliyotengenezwa na wazungu, unakataa kimoja tu, Biblia. Wenda wazimu. Biblia ni kama vitabu vingine vinavyoonyesha watu wa zamani waliishi vipi. Aliyefanya vibaya akaumia, inakuambia na wewe ukifanya vibaya leo utaumia. Aliyefanya vizuri akapata heshima, inakuonyesha kwamba ukifanya hivi utapata heshima. Sasa au Mungu hayuko, Biblia ni kitabu cha kihuni. Najua wenyewe mshabwatoka, umetukana, mwache Profesa Jay wetu, mwache. Lakini naongea na roho yako Joseph Haule Alimadamu, Profesa Jay, ulipokuwa kwenye hali hii kuna kitu uliahidi. Naona hivyo kwenye moyo, kuna kitu uliahidi kwamba utakiishia. Nataka nikuonyeshe hicho kitu ulivyotakiwa kukiishia katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 imesema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama ni mapya. Ya kale ni nini? Matendo ya kale yanatakiwa yapite, makundi ya kale yanatakiwa yapite, marafiki wa kale wanatakiwa wapite, mazingira ya kale, vijiwe vya kale, ulipokuwa ukipatikana, viwanja vya kale ulipokuwa unapatikana, vyote vinatakiwa vipite. Sasa yawe mazingira mapya, viwanja vipya, makundi mapya, marafiki wapya. Lakini huku unako ambako tumeona ni kama umechangamkiwa huku, ni kweli hao wanaenjoy, wanaona mtu wao umepona, Lakini si ulichoahidi hiki, si ulichoahidi hiki kwamba nikitoka hapa nitakuwa upande wa hiki. Naamini kabisa si ulichoahidi, si ulichoahidi. Hebu nikusii Joseph Haule alimaarufu Profesa J, nikusii. Mimi naweza kukuita kijana wangu katika Kristo, mwanangu katika Kristo, kwa sababu nimekuwapo kabla yako, nimekutangulia kule ambako umekunusa ukiwa katika hali hii na zaidi ya hii, nikatangulia kutoka, nitengeze njia. Mimi ni mtu ambaye siku zangu za kuishi ziko karibu na mwisho kabisa, kwa sababu ya hiki ambacho nimekitimiza. Najua unafahamu ya kwamba nimetengenezewa mitego na hatari, karibu kila aliye kwenye kanafasi fulani kuniumiza ndio njia anayohisi anapata kibali kwa walio juu yake. Kwa inawezekana kabisa kuishi kwangu kunaenda kukomea hapa, lakini naamini wako watu ambao natakiwa kuacha roho hii ndani yao. Wewe nakuachia maneno haya, nakuachia maneno haya. Hebu nikishindwa kuongea na wewe na ukaja ukanitamani nitakapokuwa sipo kwenye eneo nitakalokuwa naonekana, soma vitabu vyangu, sikiliza nyimbo zangu, sikiliza mahubiri yangu, na ambatana na watu ambao walinisikiliza kwa ukaribu, wakujulishe mapito ya zamani ya baba zetu ambayo unatakiwa kuyapita, ili hata kama utaishi siku 3, mwezi mmoja baada ya hapa, mwaka mmoja, miwili, mitatu, ama utazeeka, lakini uhakikishe unatendea haki kila ambacho umerehemiwa kwacho, umesamehewa kwacho, umehurumiwa kwacho, umependwa kwacho, umerudishwa kwacho. Paulo anasema hivi, mambo ya kukazia hapa, nimekwambia ya kale yamepita, tazama ni mapya, ni matendo. Paulo, nianzie Yohana Mbatizaji katika Luka 4. Yohana Mbatizaji anasema hivi, Luka 4 mstari, Luka 3, sorry, mstari wa 8 anasema, basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema moyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahim, kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahim watoto. Zaeni, toeni, onyesheni matunda yapatanayo na kutubu kwenu. Anzeni kuishi maisha yanayofanana na ukiri wenu kwamba sasa ya kale yamepita, tazama ni mapya. Ukumbuke imeandikwa, imani bila matendo imekufa. Ukisema nimekuwa mpya, sasa nitamtumikia Mungu, sasa nitakuwa wa Mungu tu, basi nakusii na matendo yako, makundi yako, marafiki zako wawe ni wale walio upande wa Mungu tu, kwa Mungu tu, seriously, kwa Mungu tu kabisa kabisa. Ni maombi tu, ibada tu, kila siku maombi tu, ibada tu. Kusomea katika Matendo hapa kila siku, alafu ukitokea kuongea ni unatokea kuongea maonyo na kutubia na kujutia ubaya wa aina yoyote ulioushiriki pale kabla. Huko ndo kuungama, huko ndo kutubu, kuendelea kutumia ubaya uliowahi kufanya kuambia wengine madhara ya unapoweza kuja kuishia. Sasa nikuonyeshe kwanza walipotubu waliagizwa nini? Walipotubu waliagizwa nini? Paulo anasema hivi katika Matendo 26 mstari wa 20 anasema, bali kwanza naliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yapatanayo yanayopatana na kutubu kwao, wakiyatenda matendo yanayoonyesha wametubu, yanayopatana na kutubu kwao. Kwa hiyo kuna haja Jamii ikuone ukiwa unaishi tofauti kabisa na ulivyokuwa ukiishi pale mwanzo. Patana, ungana, changanyika, patikana kwa watu ambao ni kweli, nimesema tena, rudia, ni vigumu sana kwa sasa kumkuta mtu ambaye anaweza kawa yuko kwa ajili ya Mungu. Kwa sasa ukimsogelea tu ujue umepeleka ulaji ama umekuwa chambo cha kupiga vya kupiga, na tunaoweza tukawa na picha uliokuwa nayo ulipokuwa kwenye hali hii ama ulioahidi ukiwa kwenye hali hii na zaidi ya hali hii, ni watu ambao tunakuwa katika hatari ya kuuawa na kuonekana wabaya duniani. Lakini vyovyote iwavyo, maisha ni kuchagua. Mbele yako zimewekwa njia mbili, laana na mauti, baraka na uzima. Chagua hivi moja. Ufalme wa Mungu unatangazwa na kila mtu anajiingiza kwa nguvu. Huu ni upendo wa juu sana, meseji hii niliyokuletea, ambayo nina hakika Profesa Jay mwenyewe, Joseph Haule mwenyewe utaisikiliza mpaka mwisho, na wakupendao kwa dhati, aidha wazazi wako ama marafiki fulani wa kweli, naamini watakutumia klipu hii na kukusii uitazame mpaka mwisho. Na baada ya hapo, ukisikia kunitafuta, ukisikia moyoni mwako kengele inapiga, unajua nimeongea ulichokuwa umeahidi ulipokuwa kwenye hali hii, basi nikusii wewe nitafute tu. Ni kweli nitakupa mwelekeo unaoweza ukawa mgumu, lakini ndipo utakuwa ukilipa fadhila ya Mungu aliyekurehemu, aliyekusamehe, aliyekukumbuka, aliyekupenda, akakupa nafasi walau ya upatikane tena duniani kwa sasa. Mimi nimepitia hizi hali mara mbili. Siku ile ya tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000, lakini nilipokuwa jela pia, ingawa sikuwa na hatia kivile kwenye moyo, sikuwa na hukumu kivile, lakini kuna wakati nilisema, Mungu ukinipa nafasi nikatoka nje, nitaenda kuhakikisha nimeongea yote ubaya wote ambao wanadamu hufanya. Mimi kwa sasa nasikia amani. Hata hawa ambao wako kwenye mapambano makali, wewe tumweke jela, na huko jela najua ameshapanga tunamuua, kwa sababu ya mazingira ya jela yenyewe yalivyo, automatically kwa hali nilionayo, hali tu nilionayo, ni kweli wananiua. Hali nilionayo kwa sura gani? Moja, mimi popote nipo huwa nakuwa na hiki kitu na nakuwa na muda wa kusimama, kulala kwenye maeneo ambayo ni kama yananiweka vizuri. Hicho kitu jela hakiko. Lakini jambo la pili, mimi nikiugua siwezi kutibiwa kwenye hospitali hizi zilizopo chini ya usimamizi wa mamlaka ambayo ishawahi kunidhuru kwa namna hiyo. Nipo kwenye mazungumzo nao kwamba imesha nidhuru, lakini hakuna sababu nifie tena kwenye mikono yenu mpaka na damu yangu itapakae kwenu. Niacheni tu. Mimi ninachofanya siui mtu, si dhurumu cha mtu, sipigi mtu, sihamasishi watu kuzini, kuua, kufanya baya. Mimi naonya tu, acheni mabaya. Kama ni kunipuuza, nipuuzeni tu, yapuuzeni, lakini sio hiki mnachowaza mpaka tumuue ndo tuonekane watawala wazuri wenye cheo kikubwa. Unajisumbua tu. Kwa hiyo naamini siku nikiugua nikiwa gerezani, hata kama ningepata tiba nikapona, naamini kwamba nitafia hapo, kwa sababu sitakubali. Hata awamu iliyopita nipo kama miezi 4 na siku 17, kuna wakati niliugua, walijaribu tumia dawa na nini, nilikataa, kwa sababu siwezi sasa nikawa na chema chochote nachojua mnaniwazia, na after all munitibu ili muendelee kunitesa, si afadhali nife tu. Kwa hiyo naamini nikiwa gerezani kwa hiki wanachokimbizana nacho, kwa sina hatia yoyote. Kamuulize yoyote, anakwambia tu tunatumwa, tunaelekezwa. Ana makelele huyu, makelele yenyewe ni haya anayokuambia Joseph Haule. Mi najua huu ni upendo, mi najua huu ni upendo, lakini haya ndio makelele. Ana makelele, anapambana na serikali, anapambana na mamlaka. Mimi sina jeshi, Sijawahi kuhamasisha watoto wangu washike bunduki, washike panga, wakapambane. Alafu mtu peke yangu na kakikundi kama kawa na mbuzi napambana serikali. Ni kudhalilisha serikali yenyewe, ni kudhalilisha mamlaka yenyewe. Mtu peke yangu napambana na serikali. Kupambana maana yake wananiua na waua, wananipiga na wapiga. Inawezekana pengine kwa maneno haya anayosema, kwa sababu naangusha nguvu na raha ya wanaonufaika na kuua, kutesa watu, wenda ndo wanaona napambana kwa mamlaka. Serikali itakuwa ni uuaji, ni uzinzi, ni wizi. Hiyo kwa kweli hiyo napambana nayo, ningeitoa kwenye mioyo ya watu, wauaji wowote, watekaji wowote, wanaotesa watu kwa namna yoyote, wanaoonea watu kwa namna yoyote. Hiyo roho inayowapa raha mtoto wako akishiba, wa wenzako wanataabika, hiyo roho kwa kweli napambana nayo. Hiyo kweli, hiyo roho lakini mimi sipambana na kinachoitwa serikali ama kinachoitwa utawala au kinachoitwa mamlaka. Mimi napambana na roho ya kwamba kwa nini unajisikia raha wakati mwenzako analia, mwenzako anaumia? Mwanadamu wewe, geuka, rudi. Hicho ndio ninachopambana nacho, na kwa kweli mpaka dakika ya mwisho hicho nitakikabili kwa nguvu zangu zote. Yaliyonikuta asante, yatakayonikuta asante. Kwa hiyo najua nikiwekwa jela ni kweli sita survive, lakini sababu ya tatu sita survive jela kwa sababu ikiwa huku nje ukisema mtu akikosea, akimwonea mtu, akimuumiza mtu, akimdharau mtu, akimnyanyasa mtu, wa huku nje wanachukia na kukufanyia mabaya kama walivyonifanyia. Basi nilichokiona gerezani, askari wengi wao ni viumbe ambao hawataki waonyeshwe ili jambo wanalofanya si zuri, ili ni baya. Unaona nimerushi, wanachemka, wanashangilia, yani wamehamasika hivi nini, wanakutungia kitu kingine, lakini kumbe ulionyesha tu hili jambo. Jamani, ungetendewa wewe ungejisikiaje? Na kama kuna maeneo ubinadamu wa mwanadamu unadhalilishwa, kama kuna maeneo mwanadamu anaonewa, ubinadamu wake unaonewa, na kuhakikishia jela mwanadamu afadhali kuku, yani mwanadamu kwa mtazamo wangu mimi wa neno la Mungu na Biblia hii, naona mwanadamu ni kama kunguni, kiroboto alivyo treated. Mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri, hata kama maneno naweza nikawa natumia yanaudhi, lakini kwa mujibu wa Biblia na ubinadamu na haki ya kuapply mtazamo ninaoona mambo yasingekuwa hivi. Ndio maana nimeandika kitabu cha kule gerezani na kwamba mamlaka nikakabidhi kwa mkuu wa mkoa Juma Homera. Na mamlaka, kama kuna jambo ambalo mnaona sio sawa katika niliyoandika, niiteni, lakini mambo yasibaki hivi, yasiyo hivi. Ni kweli hajajibu chochote. Ni kweli pengine sasa kuna unaweza kuwepo mkakati wa kama sasa ngoja tukakufanyie yaliyosalia ili tuone utaandika wapi. Hakuna nitakapoandika, nitaandika kwenye mioyo ya watu. Mungu atayaandika kwa mkono wake na kwa nguvu zake. Nachojua nimetimiza wajibu wangu. Sasa najua nikiongea kote sasa na hapo ndo natisha, wito ndo huo kwa Mungu ndo huko, ndio huko. Hata akina Paulo hao walioandika haya, akina Yesu walifanyiwa haya niliyofanyiwa. Wajaribu kujitetea, wajaribu kujieleza kwa wanaotaka kuwafanyia hayo, waliotaka kuwafanyia hayo. Kila mtu alikuwa anasema sio mimi, yani tunaelekezwa tu kule juu watu, yani kwenye system, mfumo system. Wewe yeyote unayekubali kutii, kutekeleza, kusimamia mateso au kusimamia kuteseka kwa mtu ambaye hana hatia, wewe ndo muuaji unayehusika kuua yeyote asilimia kubwa. Ndio maana nimeandika kwenye kitabu cha Mcha Mungu kutoka gerezani kwamba mtu yeyote aliyeko serikalini kama hatajiuzuru baada ya kusoma kitabu hiki hataiona pepo. Sasa ni kama kichekesho, lakini ulitakiwa uonyeshe. Mimi kuna kijana wangu alikuwa askari, alipoona mateso yangu yamekuwa makubwa, aliamua kuacha uaskari. Hao ndio watu ambao wanawezekana wakaja Wakazisemesha mamlaka kuona hapana, kinachofanyika si sawa. Lakini mking'ang'ania tu mnasema kila mtu nipande ndo nitaokoa wanaoteswa, nipande. Hamna my dear. Biblia inasema atakayeshuka, atakayenyenyekeza ndiye atakayepandishwa. Kubali kupoteza, lakini sio kila mtu anang'ang'ania nipande cheo ndo nitaokoa watu. Na kwa wakati ngazi ya kupandia cheo inabidi uminye mtu, utese mtu, unyamaze wakati mtu anaumizwa pale, anauawa pale. No, no, no. No, najua nimesema neno makali magumu sana, magumu lakini ya kweli. Na hiyo ndio alama yangu na thamani yangu niliyoipata nikiwa duniani na nitakayoendelea kuipata nikiwa duniani. Kwa nikujulishe Joseph Haule alimaarufu Professor Jay, ya kwamba unahitaji kwanza kuishi maisha ya imani yalivyotakiwa kuishi maisha ya imani. Nikujulishe hapa, nikusomee walivyoishi watu, na ndivyo ninavyoishi mimi, ndivyo nilivyoishi. Maisha ya imani yameandikwa hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume tena sura ya 5 mstari wa 42. Sema, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Hawakuacha kuomba, hawakuacha kuhubiri, kufundisha ama kujifunza habari za Yesu Kristo majumbani mwao na hekaluni kila siku. Yesu kila siku aliomba, mitume, kanisa la Mungu kila siku waliomba hekaluni, kanisani waliomba pamoja na wanaoomba na wenye moyo kama ulioahidi ukiwa katika hali hii. Sasa najua ni chakula kigumu kwa mtoto mchanga, lakini kwa roho iliyokuhurumia najua inayo uwezo wa kufundisha na kukufafanulia kinagaubaga maneno haya ambayo Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, aiambia roho yako na roho ya yoyote aliyewahi kunusurika kwenye hali ngumu kama hii, na akaahidi akinusurika atakuwa wa Mungu milele au wa Mungu tu. Basi njia ya kuwa wa Mungu ni hii niliyoisema hapa. Ukinitafuta naweza nikaongeza mengi, ukifuatilia zaidi ibada naweza nikaongeza mengi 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 ya unaweza ukapita wapi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Na siwezi kuchutama licha ya matikisiko, tunangojea wokovu utokao kwake Bwana. Tunangojea, tunangojea, tunangojea kwako kwa Yesu. Hatuna mwingine wa kutuhurumia, hakuna mwingine wa kutusaidia, tunategemea kwako. Yesu, tunangojea, tunangojea Yesu. Ai, binadamu hana moyo wa utu kabisa. Bila wewe hatuwezi kuvuka kabisa, Mungu wetu. Tunategemea mkono wako tu kuvuka hapa. Hey. Haleluya. Kesi wanazo tupachika, Twende wapi kwingine kwa haya yalotufikao?